Muulizaji anasema, naomba kujua kutoka katika Qur'ani na Sunna kuhusu mwanamke kukaa 40 eda ya kuzaa na vitu gani vinavyokatazwa kufanya wakati yupo katika hiyo eda na jinsi gani ya kujitoharisha. Jawabu: imekuja katika hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha, amesema kanat almar'atu min nisa'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam taqudu fi an-nifasi 40 layla la ya'muruha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqada'i salati an-nifas. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud. Anasema Ummu Salama alikuwa mwanamke katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakaa katika nifasi siku 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamuamuru kulipa sala katika kipindi cha nifasi. Na wanawake vile vile walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake wa kisahaba walikuwa wakikaa muda huo wa 40, siku 40 wanapokuwa wamejifungua, na bila shaka hilo lilikuwa ni kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili hiyo maulama ndio wakachukua kauli hii na wakaitegemea kwamba mwanamke aliyokuwa hana ada maalumu akae siku 40, haruhusiwi kusali wala kufunga. Vile vile kama tulivyowahi kutangulia kusema kwamba kuhusiana na kusoma Qur'ani au kugusa msahafu, vile vile hataruhusiwa mwanamke katika nifasi kwa kauli ambayo inategemewa, na ndio kauli ya usalama zaidi, kwa vile ziko hadithi zimekuja kwa mwanamke katika hali ya hedhi au nifasi asisome Qur'ani, ingawa baadhi ya maulama wamezidhoofisha, lakini kauli ambayo inategemewa kwetu, na kama tulivyosema baadhi ya wenye ilmu katika madhahib nyingine wamesema hii ndio ya usalama zaidi, kwamba asisome mwanamke akiwa katika hedhi au nifasi Qur'ani isipokuwa kwa dharura au anapokuwa hana budi, anahitaji. Kwa hivyo mambo haya ndiyo ambayo yanazuiliwa, pamoja na kulala na mumewe, kwa maana kuingiliana na mumewe katika kipindi cha nifasi, kama ilivyokuwa katika kipindi cha hedhi, haruhusiwi kabisa kuingiliana na mumewe. Kwa hivyo haya ndiyo yanazuiwa: kulala na mume, kusali, kufunga, vile vile kusoma Qur'ani. Lakini anaweza kufanya dhikri ambazo sio Qur'ani, anaruhusiwa, hakatazwi kuzifanya. Na siku 40 ndiyo idda ya mwanamke ambaye hana ada maalum. Lakini ikiwa ana ada maalum, kwa maana yeye kishazoea kutoharika kabla ya 40, kwa mfano akiwa siku 30 anatoharika, na wanasema wenye ilmu ada inachukuliwa kwa mimba tatu ikiwa atatoharika kwa muda huo huo bila kutofautika. Kama mimba ya kwanza katahirika siku 30, na mimba ya pili katahirika siku 30, na ya tatu katahirika siku 30, basi ya nne moja kwa moja atachukulia kwamba siku 30 ndio siku zake. Akitoharika anakuwa anaoga, anasali na anaweza kulala na mumewe. Ama katika mimba ya kwanza na ya pili pamoja na ya tatu, mume anasihiwa asubiri kwamba huenda damu ikamrudia kabla ya kutumia siku 40. Na kwa kweli hivyo ndivyo anavyotakiwa afanye mwanamke. Ikiwa atatoharika kabla siku 40, kaona dalili ya tohara, aoge, asali, na kama kuna kufunga afunge. Lakini kama itamrejea kabla siku 40, aache kusali, awe na vile vile anaacha kufunga, na anachukulia kwamba damu inakuja ni ya nifasi, maadamu hakuwa na ada maalumu. Ama akishakuwa na ada maalumu, basi akiwa na tohara na oga, ikirejea damu haihisabu kwamba ni nifasi, anaichukulia kama ni istihadha, anaendelea na kusali na kufunga. Na tumesema ada inachukuliwa kwa mimba tatu zilizowafikiana siku za tohara mfululizo, na kuna kauli ni mimba mbili, ya tatu anachukulia kwamba tayari Ada yake ni ile ambayo imethibiti kwa zile mimba mbili zilizokuwa zimewafikiana siku ya kutahirika. Kwa hiyo ikiwa hana ada maalumu, kwa mfano mimba ya kwanza imekuja siku 30, ya pili imekuja 33, ya tatu kaja 31, huyu atakuwa hana muda maalumu. Kwa hivyo itakuwa bado anachukulia kwamba mpaka au ni tahara, ataoga halafu atasali, na kama kuna saumu atafunga, lakini mume atakuwa anasubiri mpaka zitimie siku 40, kwa vile huenda damu ikamrejea kwa vile hakuwa na ada maalumu. Ama kuhusiana na kujitoharisha, mwanamke anaoga kama anavyooga hedhi, ananuia katika moyo wake bila ya kutamka kwamba anajitoharisha kutokana na nifasi ili aweze kuruhusika kufanya ibada zinazohitajia tohara ile kubwa kama kusali, kufunga, pamoja na kusoma Qur'ani. Kwa hivyo nia yake ni kujitoharisha ili kuondoa hadathi kubwa ya nifasi na ili aruhusiwe kufanya ibada zinazohitajia tohara hii. Na anatakiwa mwanamke katika tohara hii, kama kafusuka nywele zake azifumue, alafu akishajiosha sehemu zake za siri ajimiminie maji kuanzia kichwani mpaka miguuni, huku anatanguliza sehemu za juu kabla za chini na kulia kabla ya kushoto, afikishe maji mwili mzima. Ikiwa ataosha kwa sabuni kwa ajili ya unadhifu, au kama zamani walikuwa wanatumia yani sidra, unga ule au majani ya mkunazi yaliyosagwa yanatiwa katika maji, anajioshea, inakuwa wanasema kama shampoo, inasafisha nywele zake. Kwa hivyo kama atatumia hiyo sidra au hata shampoo na sabuni ni vizuri zaidi. Kwa hivyo akishajiosha mwili mzima, halafu akitaka kusali anatakiwa atawadhe, au kama atatawadha mwanzo baada ya kujiosha sehemu za siri, akaacha miguu, akimaliza kuoga bila kujigusa tena katika sehemu za siri, anamalizia miguu, udhu wake ule ule, ikiwa hujatenguka anaweza kusalia. Hivyo ndio namna ya kujitoharisha, na hakuna kabisa suala la kwamba aje mwanamke amuoshe. Hili ni bid'a, wala haijuzu mwanamke kumuona mwanamke mwingine sehemu zake za siri, bali anatakiwa aoge mwenyewe kwa namna hiyo iliyoelezwa, na kuja mwanamke mwingine kumnuilia au kumkogesha, haya yote ni katika bid'a, hayajuzu na ni haramu kisheria mwanamke kumwangalia mwanamke mwingine bila kuwa na nguo, wala haijuzu kabisa kwenda kumuosha. Kwa hivyo aoge mwenyewe kwa namna hiyo, na hiyo ndiyo tohara ya kisheria. Wallahu a'lam.